Tetesi kwamba MASHALOVE huwa anafanya biashara ya kuuza binadamu, haswa biashara ya ngono, yani kingono. Una wadada, una jopo la wadada ambao unawauza. Lakini maneno hayo ya watu mitandaoni hayaishii tu kwao, lakini pia kuna wasanii ambao wamesha kuimba kama Marioo amesema MASHALOVE lete watoto, umeona eh? Lakini pia hata Diamond Platnumz kupitia ngoma ya Rimba na Harmonize, sawa, ameimba pia kwamba kuna Masha akawa mention pale majina kwamba unataka msambwanda sio kwa Bukujero, maneno kama hayo. Kuna ukweli wowote juu ya hili na unajisikiaje wewe kama mwanamke kuchukuliwa kwamba unafanya biashara ya ngono kuwauza wanawake wenzako?
Hakuna kitu kinachoniuma kama hivyo. Napitia komenti nyingi sana katika peji yangu kama unafuatilia. Kiukweli nani Marioo alivyoimba hiyo nyimbo kusema MASHALOVE leta watoto alimaanisha kwa sababu ya video, ma video vixen ambao ma video vixen anapeleka kwenye hizo nyimbo zao wanazofanya nani video. Lakini pia Diamond aliimba vile sio kwamba kamaanisha, amemaanisha kwa sababu ya ma video vixen. Na pia kwa Mwenyezi Mungu sijawahi kuuza mwanamke na sijawahi kuwa na hizo tabia na zinanichukiza na naumia, yani najisikia vibaya. Mimi ninaokuwa nao sio kwamba ni watoto wangu na sina watoto. Mimi ni marafiki zangu, tunapenda kuwa pamoja, tunaweza tukacheza vibe hivyo. Kwa sababu mimi sijawahi kunywa pombe.
Okay, na moja kati ya vitu ambavyo nilivisikia pia kwa watu kwamba MASHALOVE hatumii pombe, MASHALOVE havuti sigara, MASHALOVE havuti bangi. Kuna ukweli wote?
Ya, sijawahi kutumia kilevi chochote katika mwili wangu.
Chochote?
Chochote ambacho unachokijua wewe. Sijawahi kunywa, sijawahi kuvuta sigara. Sijawahi hata kupepesuka. Yaani niseme labda nachukua kitu kina kemikali nikatumia. Sijawahi na sitokuja kusubutu, namuogopa Mwenyezi Mungu.
Nikaambiwa pia MASHALOVE haweki kucha sijui zile za naniliu za mikononi na urembo mwingi hauweki, lakini nikafunguliwa sifa, nikafunguliwa kitu kwamba hii inatokana na kuna mambo haswa, sio masuala ya mashetani, masuala ya kiimani zaidi yapo yani ambayo MASHALOVE anamsumbua.
Ni kweli. Ni kweli.
Akifanya hivyo anabadilika na inamsumbua. Labda kuna ukweli wote kuhusiana na hiyo labda Masha, kuna masuala sijui ya majini sijui mashetani, ukifanya vitu kama hivyo basi unabadilika, unakuwa yanakudhuru kwa namna moja ama nyingine.
Kiukweli sina hivyo vitu, ila mimi ni mtu ambaye watu wanahisi hivyo, lakini mimi sina. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimesoma sana madrasa kuliko shule. Shule nilishia darasa la 4 kama nilivyokuambia before. Namuogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni Muislamu. Naweza nikafa na makucha, naweza nikafa nimeshonea madude, naweza nikafa niko na nani na makope. Kwa sisi Waislamu inatupa mtihani sana ukifa vitu kama hivyo. Kwa sababu mpaka maiti, unajua maiti ikifa kwamba unaganda, unakuwa baridi, damu inakuwa imeganda. So unajua huwezi ukatoa kucha, lazima ukitoa kucha utatoka na vidole. Sasa uchungu wakati huo, uchungu wa nani, wa roho, sababu unakuwa mtu umeshakufa, roho inauma inapotoka. Alafu na ukichanganya na makucha inakuwa sio vizuri. Kwanza kwa dini yetu ya Kiislamu ninavyojua, huwezi ukafanya vitu kama hivyo, makucha, mara umebandika manini. Mimi nataka niwe na uzo muda wote kwa sababu ni mtu ambaye nafanya vitu vyote, lakini nikirudi nyumbani lazima nitamkumbuka Mwenyezi Mungu. Nitaswali na kila Alhamisi lazima nitafunga suna.
Kila Alhamisi unafunga.
Alhamisi na Jumatatu. Jumatatu Alhamisi lazima nitafunga suna. Ni mtu ambaye nina hofu kubwa na Mungu. Yaani nafanya vitu vyangu vyote. Lakini kufanya kwangu mimi ibada sio mpaka niweke mtandaoni, nijifanye mimi ni mcha Mungu, hapana. Kuna maisha yangu mengi sana ambayo naishi mimi Masha kama Masha. Siwezi kuweka mitandaoni.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yani naomba Mwenyezi Mungu hanusuru, namuomba Mwenyezi Mungu haniepushe na ibilisi yoyote isije kaniingilia nikashika pombe, nikabandika makucha, nikabandika makope, si manywele. Umauti unamfika mtu muda wote, leki, muda wote. Naweza nikalala. Unajua ukilala usingizi ni nusu kufa. Ndio maana ukakuta asubuhi mtu amekufa ghafla. Ule ni umauti unatupitia. Unaweza kukuta umauti umekupitia ghafla hapo.
Kwa hiyo mimi naomba tu vitu hivi kama hivyo vitanisamehe. Na hata kama ikitokea nimebandika, naweza nikabandika, lakini nahakikisha usiku silali navyo.
Labda tukio gani ambalo Masha litabaki kwenye kumbukumbu ya kichwa chako katika maisha yako yote ambayo umeyapitia, ambayo ukikaa linakuumiza sana kwa namna moja ama nyingine?
Tukio linoniuma, sijawahi kupata mwanaume, yani sipati mahusiano ambaye toka nilivyotoka kwenye mahusiano yangu ya nyuma, kitu ambacho kinaniuma vitu vyangu ninavyovifanya huko mitandaoni imekuwa inaniharibia, siwezi kupata mwanaume ambaye mwenye heshima na sipati mahusiano kabisa ambaye nahitaji mimi, kwa sababu unakuta nampenda mtu kabisa, naumia, natamani niwe naye, lakini akiangalia vituko vyangu anaona aibu, anaona siwezi kuwa na mwanamke kama huyu.
Hautegemei kuacha labda hivyo vitu kwenye mitandao, labda sasa uwe Masha mwingine, au pengine si Babu Tale atakubadilisha?
Naacha. Mimi naomba niseme kitu kimoja, Babu Tale ni atanibadilisha, na sio atanibadilisha kwa maneno yake tu aliongea kwenye simu, kwamba naamini kwamba yani toka alivyoniambia hiyo siku najiona kama nimebadilika na nitazidi kubadilika, kwa sababu Babu Tale ni mzazi, ni mtu ambaye yeye ni ana familia na mtu ambaye mwenye heshima, ni baba kwanza.
Okay.
Na pia mtu kama mimi sina mazoea na yule baba, sikuwahi hata kukaa naye hivi uso kwa uso, zaidi nikikutana naye salamu, nimemwamkia nimeondoka. Lakini ameamua kupoteza muda, kama Mwenyezi Mungu amemtuma kunipigia mimi simu, kunikumbusha mimi ni binadamu na mapungufu. Na mapungufu yangu wanaona binadamu wenzangu. Mimi pia kama nilivyokuambia, sijakulia katika familia ya wazazi. Yaani sijakulia katika familia. Ni mtu ambaye napenda mtu aniambie ukweli, Masha uko hivi na siku zote niko hivyo. Napenda niambie ukweli ili nibadilike. Napenda niambie ukweli ili niache ninachokifanya. Kwa hiyo mimi namappreciate Babu Tale kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ni yeye sasa hivi yuko busy na kampeni na mambo ya serikali, lakini aliweza kupiga simu na kunisema na kunikemea. Namshukuru na Romy Johnson naye aliacha kazi zake, ananisema, ananiambia Masha acha hiki, acha hiki. Kina Halima Kimwana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nawaahidi watu ambao wananisema mimi nibadilike kama hao kaka zangu kina Romy, kina Babu Tale. Yaani nawaahidi mbele yao, nabadilika na wataona nabadilika.
Okay. Diamond ana mchango gani kwa MASHALOVE? Umekuwa ukimsupport sana.
Diamond ana mchango mkubwa sana kwangu. Sana, ila siwezi kusema hapa, lakini ni mtu ambaye ananisaidia katika vitu vyangu vingine. Na yani namfanya kwanza namheshimu Diamond kutokana amefanya mimi nimekuwa hapa Masha, hata wewe unaongea na mimi. Bila Diamond usingenijua. Yeye ndo alifanya mimi niitwe Masha.
Okay.
Yeah.
Pengine Masha, uwepo wa Dr. Kumbuka kwa Konde kwa Harmonize, nikimaanisha ule ukaribu wao ulikufanya Masha ufungashe virago na kutokuwa karibu na Harmonize, right? Pengine watu hawajui hilo kwa sababu kuna history ambayo ipo kati yako wewe na Dr. Kumbuka. So uwepo wake hata karibu na wewe afu mkiwa karibu na mtu mmoja labda ilikuwa ni tatizo kidogo.
Hapana, mimi sikuwa mbali na Harmonize kwa sababu ya Dr. Kumbuka kwanza. Hapana. Kwanza yeye ni mtu amekuja tu juzi. Harmonize ni bro kutoka zamani. Mimi mwenyewe tu sikugombana na Harmonize, niliposti ya Maboko, labda simu yangu nikuoneshe. Nilivyoposti ya Maboko, Harmonize ndo akaamua kuniblock na kucapture. Amekasirika. Nina capture hadi pale ziko. Ndio chanzo mimi sikugombana na Harmonize, hatujagombana.
Mpaka sasa hivi hamna mawasiliano kabisa.
Hatuwasiliani na ameniblock sehemu zote kwa sababu niliposti ya Maboko. Sasa Dr. Kumbuka ameanza ukaribu juzi tu na Harmonize. Hawezi kunisumbua kuniumiza kichwa. Ila kama yeye ameamua kubaki kule anatakiwa abaki. Unajua hutakiwi mtu kuwa mnafiki. Wala kuwa uchague basi mmoja. Kama uko Yanga uko Yanga, kama uko Simba uko Simba. Hutakiwi mara unaenda huku, mara unaenda huku. Haitakiwi. Kama mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa mimi na support wasanii wote. Sina timu, sina nini. Lakini nashangaa tu nimekuja kuposti ya Maboko, Amo akacapture, akanichana, ukiwa na msiba, ukiwa na nini, nitafute.
Lakini sio kwamba mimi nilikuwa na ubaya naye, hapana, yeye ameamua, lakini kumbuka kwamba Insta ni ya kwangu mimi na bando ni la kwangu mimi.
Okay.
Hakuna msanii ambaye ananiwekea mimi voucher au bando. Hapana. Mimi mwenyewe tu naamua kwa support wasanii. Lakini pia mimi ni WCB, yani ni damu. Hata mwenyewe Amu anajua mimi nawapenda WCB.
Okay, labda pengine ndio maana ulivyopost Maboko akaona kwamba unamaanisha umeshindwa sasa kujionyesha, kwa sababu wewe upo katika ushindani wa biashara, akaona kwamba labda pengine Masha ukaribu na mimi inawezekana kwa kuna namna fulani labda anatumika au nini na nini.
Ya, kwa sababu anajua ukweli kama mimi nampenda Diamond. Lakini pia sio kwamba nilivyokuwa kule nilikuwa na nini, nilikuwa mnafiki au kitu gani. Mimi mwenyewe tu niliamua. Yaani ilikuwa lazima mimi niwasupport WCB kwa sababu nawakubali, nawapenda. Lakini mimi sikugombana na huyo kaka wala nini, ila yeye mwenyewe aliamua kuniblock kwa sababu ya Maboko, kwa sababu unajua huu ni mziki na mziki ni uko kwenye damu kwa kila mtu anapenda mziki. Lazima wasanii waimbe. Sasa kama mimi nyimbo kali na siwezi nikajibana nikaa nasema kila siku nitajisnap chini kwa chini. Sio kweli, sitaki kuwa mnafiki. Mimi ni nyimbo hiyo ya Maboko imenifanya niipende, yani naipenda, ndio maana nikaposti, nikasupport ya Maboko, lakini Amu yeye hakutaka hizo.
Okay.